Kilimo cha mananasi kimeanza kunoga katika sehemu nyingi za mashinani humu nchini. Kilimo hiki kimewapa wakulima wengi wadogo fursa ya kuboresha kilimo chao huku wakiachana na kilimo cha mimea ya kawaida. Na kwenye makala ya Kilimo Biashara wiki hii, mwanahabari wetu Denis Otieno anaangazia kilimo cha nanasi katika kaunti ya Nandi.
Kwenye shamba la Rosbella Saina lililoko kijiji cha Kipsiria, eneo la Lol Keringet, kaunti ya Nandi, utakaribishwa na mandhari haya ya mananasi yanayoota ardhini. Saina alianza kilimo hiki miaka 6 iliyopita baada ya masaibu ya zao lake la zamani la mahindi.
Lakini mahindi alikuwa haifanyi vizuri. Unaweza panda, lakini ikifika mwezi wa pili hiyo mahindi imekwisha. Unaanza tena kununua mahindi. Vile tuligundua mananasi na inashikana na mchanga hapa, tukaanza kupanda mananasi.
Mananasi yanaweza kukuzwa katika aina tofauti ya mchanga huku yakihitaji mvua isiyozidi milimita 500 kwa mwaka. Saina alianza na minanasi 100 tu na sasa anajivunia zaidi ya mimea 7,000 minanasi katika shamba hili la ekari moja. Ni mmea ambao hauhitaji kazi nyingi, ingawa yapandwapo mkulima huhitaji kupalilia ili kuondoa makwekwe.
Hataki mbolea, hataki chochote, kazi yake tu ni kupalilia. Anatakiwa tena hii mananasi ukate nini? Ukate mizizi yake ndio imee vizuri. Unajua ikikaa tu kama hujakata ingine kwa ndani huko, haiwezi ikakuwa green kama hizo.
Minanasi huchukua miezi 18 kukua na baadaye kutoa matunda yanayokuwa tayari baada ya miezi 6. Saina huvuna mananasi 300 kila wiki. Aidha, mkulima anaweza kuvuna shina moja la mnanasi kwa miaka 7 kabla ya kuling'oa.
Ukivuna safari moja unaweza pata tu mananasi nyingi karibu 300, na hiyo ile kubwa. Vile nilisema watu wanakuja kununua kwa bei ile ya chini, unaweza pata mananasi kubwa yenye mtu anakuja kuchukua kwa shamba kwa shilingi 30. Kwa shilingi 30. Ingine naweza weka 25. Ukipanda mananasi moja inaweza toa nini hii fruit karibu 50.
Kwa mwaka mzuri, mkulima huyu anaweza kupata hadi shilingi nusu milioni licha ya changamoto nyingi zikiwemo miundo msingi duni na hali mbaya ya hewa. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.